Gavana wa Siaya, uliona mbali. James Orengo, gavana wa Siaya, uliona mbali sana, uliona mbali sana na ukajaribu kutuonya, lakini hatukukusikia. James Orengo, James Orengo, uliona mbali sana, uliona mti inaenda kuanguka na watoto wenye wako chini ya hiyo mti watapata shida. We have lost democracy, we have lost freedom, we have lost so many things because of the fall of Raila Odinga. And James Orengo tried to warn the Luo nation, but hatukumsikia. Wengi walimwambia kama umechoka na chama toka. James Orengo had seen something coming. Orengo no ywak. Orengo no kwero ji, but no kuwinjo. James Orengo tried, lakini hatukumsikia. Sasa here we are. We are now here. Tumepoteza kitu kubwa sana kama Wakenya. We have lost a very big thing. Luos, I wish tungemsikiza James Orengo. Orengo was trying to communicate to us something, but we could not fathom his message. Now here we are.
We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. Justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. Because Ruto now has no money, because he's been borrowing, and the Kenyans have told him you cannot borrow. Ruto has said no taxation, but he said he is
Guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. When he brought Raila, nikamuuliza huyu mzee umemleta? Akasema bana, we are just managing this mzee. Again, he told me, and I have seen it has come to pass, that he'll be close to you and he'll divide ODM right in the middle. He'll undermine you in all areas you used to be popular. And by the time he is through with you, you'll be a pale shadow of your
Call everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye.